Karibu kwenye channel yangu ya billonline255.
Ambaye alitakiwa aondoke, alifanya vizuri sana chini ya Roberto Glasner wakati wako Everton na kushinda taji la Europa League.
Leo tutaongelea mada ya SimuKujaa.
Akihamia Everton naye alikuwa hana ambaye aliweka kambi na moja kwa moja akahamia Everton.
Najua watu wengi simu zao zitakuwa zinajaa bila sababu, na ukiangalia kwenye simu yako hauna application nyingi au hujadownload labda magame makubwa, ila simu yako imejaa.
Everton akapata vizuri, lakini naye pia anabadilisha uzoefu wake United na Everton very strong moja ya Brentford wanazuia United watakiwa kwa asikie.
Sasa leo nimekuja kwa ajili ya kukuelekeza ili usipate tena hili tatizo. Kitu cha kwanza, unatakiwa uwe umedownload application inaitwa Zero Cleaner.
Ili kubaki kwenye ligi huwa mara nyingi wanasema alama 40, ila mimi naamini kama United wanavuna alama 5, sidhani kama kuliko kama anavuna alama 3 dhidi ya Everton, pointi 32, binafsi mimi nafikiri anaweza akawa salama.
Hii application inapatikana Play Store. Ingia
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Wolves ligi
Play Store,
kushinda mechi tatu mfululizo dhidi ya timu nafikiri kwao ni Na uzuri kwamba tofauti ni kubwa
una search application inaitwa Zero Cleaner. Zero Cleaner.
Salama, lakini huenda Everton huko
Application hii hapa.
Lakini
Kisha i-download
akushusha tena.
hii application inaenda kukusaidia ujue vitu gani vimejaza simu yako.
Kati ya sahihi sana kwa
Ukiangalia mara nyingi kinachojaza ni zero, zinaitwa cache. Hizo cache zinatokea kwenye application, mfano labda unakesha online sana kwenye mfano Instagram, TikTok pale, ndio zinachangia simu yako inajaa.
Ni mtu ambaye anaifahamu sana ile klabu kwa wakati huu nadhani amekuwa ni mtu muhimu sana kwa klabu pia ni mtu ambaye ni kama vile ameadapt haraka sana kutokana na kwamba mazingira sio mageni sana kwake, alishawahi kuishi hapa.
Ukiangalia kama hapa kwangu
Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo kama vile vinaonekana sahihi kuchukua kuliko labda kocha mwingine yoyote.
inaonekana kuna cache ya MB 400 zimejaza simu.
Mengi hapa na namna ambavyo ameweza kuwafanya vizuri wachezaji.
Ukizianalyze hapa unaona Chrome, Instagram nini.
Moja kati ya wachezaji ambao wakati Sean Dyche yupo kwenye kikosi alikuwa hapati sana nafasi huyo ni
Sasa wewe ukiingia tu utaziona mchanganuo wote wa cache zilizojaza simu.
na pengine upande
Ukibonyeza hii sehemu ya clear
alikuwa anacheza sana
utaweka automatic. Baada ya kuweka automatic utaenda kuallow hii hapo ifanye kazi kwenye simu yako.
Ashley Young, alikuwa alikuwa pia Tabia
Ukiallow unakuja hapa start, inaanza kufanya kazi kwenye app moja moja
kwa hiyo kama vile kama emergency. Lakini ukiangalia sasa hivi timu inavyocheza mara nyingi ikiwa inaanza kufanya build up, kwa mfano kutoka nyuma, moja kati ya sifa kubwa ya Ogden ni namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira mguuni.
kama unavyoona hapa,
Ni pasa mzuri sana, lakini pia ana uwezo wa kupiga hizo pasi za mbele, yani sio tu labda ikiwa inaanza pale kukabiliana wale mabeki, lakini pia amekuwa na uwezo wa kupiga ambazo zinaweza zikavunja hata mstari mmoja kwenye eneo la mbele, kitu ambacho kimekuwa kinawasaidia
mpaka application zote zitasafishika. Zikisafishika zote, simu yako inabaki na nafasi ya kutosha. Wewe unakuwa unaingia kwenye hii app mara kwa mara
ambao wanacheza kwenye maeneo ya ushambuliaji.
ili ubakie na storage ya kutosha.
Nilikuwa namsikiliza Ndiaye alizungumza, lakini pia hata Beto mwenyewe alizungumza namna ambavyo kuna utofauti sasa hivi timu inavyocheza na wakati Mwalimu Moyes hayupo.
Pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa ajili ya update mbalimbali nitazokuwa nazituma kama hizi.
Lakini alikuwa anazungumza kwenye namna ambavyo wanapofika mara nyingi wanakuwa karibu na mlango wa mpinzani, kitu ambacho kinakuwa ni rahisi kwao kuweza kucheza labda na kuweza kufika mara nyingi zaidi kwa wapinzani. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni move nzuri sana kwenda kwa David Moyes kuliko kocha pengine yeyote yule ambaye alikuwa. As much as nataka Arsenal wapoteze, lakini sioni kupoteza mbele ya West Ham United. Nasir,
Yeah,
London Derby.
Yes, London Derby na West Ham hawako vizuri, lakini sio timu ambayo unaweza ukaiunderrate season. Kuna baadhi ya mechi ambazo wamepoteza, lakini bado walikuwa na nafasi ya kupata matokeo mazuri. Kwa mfano mechi ya London Derby ilionekana dhidi ya Chelsea, hivyo walikuwa wanakosa tu ile mamlaka ya kusema waende wakawaadhibu Chelsea. Na kwa Arsenal nafikiri kuna vitu bado haviko sawa kwa kutokana na hizi injury ambazo zinawasumbua. Tukiona ya Leicester jinsi ambavyo iliwasumbua kwa dakika nyingi za mchezo mpaka kuingia kwa Mikel Merino kuingia kama center forward pale kwenye ikaonekana vitu vinaanza kuclick, lakini kuna ile lineup ambayo alianza nayo Arteta ni kama ile
Baada ya hapo simu yako inakuwa tayari.